Mimi kwa majina naitwa Faraja Daniel Mahige, ninasoma darasa la 6, shule ya msingi ya Amani iliyoko Mzambarauni. Somo ninalofanya vizuri English, sayansi, hisabati na maarifa. Nijisikia vizuri sana. Ninatamani na mimi pia ninapokuwa mkubwa niwe kama wazazi wangu. Hata hivi nilivyo napenda niwe kama wazazi wangu, yaani niwe na kipaji chao. Sio mara moja au mara mbili, ni zaidi, na napenda kwenda nao huko wanakoenda, lakini kutokana na masomo haiwezekani. Niliwahi kwenda nao, ilikuwa ni Jumamosi. Nilienda nao kwa sababu Jumamosi wanabaki nyumbani hadi saa 6 au saa 7 mchana mchana ndo wanaenda. Niliwaomba niende nao wakakubali, nikaenda nao. Utafutaji wao sio mgumu sana na wala sio mwepesi sana. Kwangu mimi niliona ni kawaida kwa sababu ni muda niliende nao. Lakini naona sio vizuri wanapokaa kwa sababu wanakaa kwenye jua kali sana na sio vizuri kwa mwanadamu kukaa muda mrefu juani.
Faraja, binti mwenye miaka 12, Kazi ni Kazi ilitembelea wazazi wake ikiwaonyesha wazazi hao wakifanya kazi ya kupiga mziki barabarani ili kujipatia kipato, huku yeye akiwa sehemu ya makala hiyo na maelezo ya ndoto zake kuvutia uongozi wa Fountain Gate Foundation ambao umeamua kumfadhili masomo hadi atakapotimiza ndoto zake.
Binti Faraja Mahige tulimwona katika channel ya UTV. Tulipenda sana alivyokuwa na confidence, lakini pia kuangalia familia yake iko namna gani. Kwa kawaida sisi kama Fountain Gate Foundation huwa tunaangalia na kuwasaidia watoto ambao wana vipaji mbalimbali, lakini watoto ambao wanatoka kwenye mazingira magumu. Kwa kuona yale ambayo tuliona UTV, tukaamua kufuatilia katika familia yake na shule yake. Kwanza tulienda kwa familia, tukaongea na wazazi wake, tukaona uhalisia kwamba kweli wako katika hali gani. Lakini pia tulifuatilia shuleni, tukaenda shuleni, tukaongea na walimu, tukaangalia mazingira ya shule na tukaanza kufanyia process ya kuhama. Kwa sasa hivi yuko katika shule ambayo ni Fountain Gate Academy. Kule tunaendelea kumlea, lakini pia kukuza vipaji vyake. Tulikuwa very interested na vipaji vyake ambavyo ni uandishi wa habari, uigizaji na uimbaji. Tuna hakika kwa sasa sisi tunakuza vipaji, tutamsaidia kukuza vipaji vyake, lakini pia tutamsaidia katika masomo yake. Kwa jinsi alivyo na umri wake na umahiri wake na confidence yake, tunajua kwa hakika ataendelea vizuri.
Hapa anaeleza namna alivyopokea ufadhili huu.
Mimi nilikuwa darasani nikiendelea kuongoza wanafunzi wakae kimya wasipige kelele. Mwalimu wangu akaja akaniletea simu, kaniambia kuna mtu anakupigia simu. Jamani, nilikuwa na furaha sana. Sikujua nini, lakini tu ghafla furaha ilikuja. Nikaongea nikiwa na furaha, naongea nikiwa na tabasamu kubwa sana. Nikasikia habari za Fountain Gate Foundation. Jamani, nilifurahi maana hiyo ni shule nzuri sana. Niliwahi kuisikia darasani, mwalimu wetu alitudokeza kuhusu hiyo shule, wakisema ni shule yenye ufaulu mzuri, watu wanakuza vipaji vyao kutoka hapo shuleni. Kwa hiyo nilifurahi tu nilipoongea nao.
Mnamo saa 2 kasoro nikapokea simu ikitafuta Faraja au wazazi wa Faraja. Simu ile ilikuwa inatoka kwa Mr. Dennis akisema yeye ni mmoja wa shirika la Fountain Gate Foundation. Kwa hiyo nikawa nimemuuliza lengo lako ni lipi, akasema mimi nimeona mtoto akijieleza kwenye TV, kwa hiyo tumeona tutakuja nyumbani kwa ajili ya maelezo zaidi. Kwa hiyo kwa sababu hiyo akaomba nimtumie namba ya mwalimu wa shule anaposomea Faraja ili aweze kuongea moja kwa moja na Faraja. Nadhani ilikuwa ni kwa sababu ya uthibitisho kwamba anataka hakika kama kweli kinachozungumzwa ni kweli. Nikafanya mpango, namba nikamtumia mwalimu, kaongea. Baadaye akarudi kwangu Dennis, akanipigia simu, ananiambia bwana, mimi nimeongea na mwalimu wa Faraja na Faraja mimi nimeongea naye, nimepata mambo mengi, lakini zaidi takuja nyumbani tuongee. Akanipa lengo lake la kumtaka Faraja kwamba wanataka kwanza wamependezwa na Faraja, wamependezwa na kipaji chake, jinsi anavyojieleza na alivyowapa view yake kwamba yeye mpango wake ni kuwa mwandishi wa habari au mtangazaji. Basi wakaona wafuatilie kwa maana hiyo, ili kwamba wao ni shirika ambalo linawezesha vijana kuwanoa na vipaji vyao, lakini vile sio tu kunoa kipaji, bali ni kumwezesha kwa ajili ya shule, kwa maana ya kumpa, wanaita kule kwetu tunaita nini, scholarship, ili aende akasomee kwa ambako wao wanataka aende.
Matokeo niliyapokea chanya sana, kwa sababu hili limekuwa ni ombi langu la tangu awali kwamba mwanangu akipata sehemu nzuri ya kusoma, akitulia. Najua mazingira yetu hapa sio mazingira sahihi sana, kwa maana mara twende huku tukafanya hivi, mara fanya hivi. Sasa nilikuwa natamani sana kwamba Faraja angepata sehemu nzuri ya kutulia ya boarding, shule nzuri. Hili limekuwa ombi langu na kilio changu muda mrefu. Sasa nadhani Mungu huwa anajibu kwa wakati wake. Nadhani sasa imekuwa ni jibu ambalo nilikuwa naomba tangu kale kwamba ikiwa nitafurahi sana. Nadhani matokeo niliyapokea chanya.
Mr. Dennis Joel, meneja wa Fountain Gate Foundation, anafika shuleni hapa kuanza mchakato wa kumhamisha Faraja. Taratibu zinaendelea tukianzia hapa kwa ofisi ya mkuu wa shule.
Anajituma katika mazingira, lakini vile vile kitaaluma yuko vizuri, kwa sababu yeye mwenyewe binafsi alipenda kuwa shuleni. Asingekuwa anapenda kuwa shuleni, na ndio maana hata mzazi wake katika mazingira alikuwa nayo ya ulemavu wa macho aliweza kumleta, kwa sababu ni hoja ya mtoto mwenyewe binafsi, sio kutoka nyumbani, ni hoja ya mtoto binafsi kuhitaji shule. Kwa hiyo kwa kupenda hivyo tu binafsi akawa anafanya vizuri darasani. Kati ya watoto 10 bora yeye lazima awepo katika kila mitihani inayokuja, iwe ya wiki, ya mwezi, ya muhula na ya mwaka. Huduma zingine alishapewa, huduma hata mavazi, uniform kwa ujumla tunazungumzia, viatu, na kile kikundi cha Goodwill nacho kilivyokuja walimpatia viatu, walimpatia chakula cha kupeleka nyumbani kwa ajili ya kula na ndugu zake. Lakini vile vile mahitaji mengine ya darasani kama madaftari, kalamu, anapokuwa na uhitaji kama hana kipindi hicho, walimu walikuwa wanajitolea kumpa. Kwa hiyo walimu wenyewe binafsi walikuwa wanaguswa, wanampa, wanampatia, anaendelea na masomo. Na tukija kuchukulia swala la tulivyoanza mwaka jana kwa ajili ya chakula, yeye alikuwa anapata free. Kwa hiyo koponi yake free, anapata chakula kila siku. Ukweli kwa sababu alikuwa mchangamfu, tutamisi sana, kwa sababu yeye kwa kweli alikuwa anashughulika kila idara, yani unamkuta anachangamka. Kwa hiyo tuna hakika kwa tutamisi, kwa sababu tutamisi mwanafunzi wetu kitaaluma yuko vizuri vile vile, lakini tulikuwa tunamwombea tu kila laheri kila anapoenda aweze kusani mafanikio yake binafsi. Kwa hiyo tusingeweza kumzuia hilo hata mara moja, lakini kwa kweli tutamisi. Tuzungumze tu kwa wote kwamba kulikuwa na wazazi wengine wenye changamoto kama za mzazi wa Faraja, wengi wanarudi nyuma, hawezi kuwapeleka watoto shule. Na hilo ambalo ndo tunataka kulisemea kwamba utakuta ni mtoto binafsi ndiye anayependa, kama ilivyokuwa kwa Faraja, kwamba yeye mwenyewe binafsi, lakini wazazi kama walikuwa wako tayari, walikuwa wanaona kwamba waende naye, wafuate naye, au wanasaidiana katika shughuli hizo za kuomba. Lakini yeye mwenyewe yuko willing kabisa kuendelea na shule. Na wazazi wengine ambao tunazungumzia ambao wana changamoto kama hizo, tulikuwa tunaona kwamba ni vyema, kwa sababu elimu inatolewa bure na serikali katika shule hizi za serikali. Kwa hiyo tukiwaomba kwamba tunapoandikisha hata kwa sasa kwamba watoto wenye mahitaji na walio katika mazingira magumu au hatarishi tunawapokea.
Akiwa hapa Amani shule ya msingi, Faraja anahudumu kama kiranja wa mazingira, akiwahamasisha wanafunzi wenzake kuyatunza mazingira.
Mimi nasimamia usafi wa mazingira. Mfano, mwanafunzi akitupa takataka ni jukumu lako, unamwambia usitupe takataka, unaharibu mazingira, unaharibu udongo. Hapa shuleni kwetu inabidi mazingira yawe masafi, kwa hiyo uchafu wa mazingira unakuwa sio mzuri kwa shule yetu. Kwa kuongoza wanafunzi wenzangu, changamoto zipo.
Mfano, unaweza kumwambia mwanafunzi amekuzidi rika, unamwambia okota huo uchafu, anaweza akakubishia, na wewe kwa wewe ulivyo huwezi ukamfanya chochote kwa sababu amekuzidi, anaweza akakukarikia au hata akakutishia. Kwa hiyo kwangu mimi inakuwa ni changamoto pia. Mimi kutoka hapa shuleni kwetu kuelekea shuleni Fountain Gate Foundation, matarajio yangu ni kuze kipaji changu cha uandishi wa habari. Natamani nikikuwa niwe mwandishi wa habari, mwandishi wa habari mkubwa, nitangaze kwenye channel mbalimbali, vitu mbalimbali, ndio matarajio yangu mimi. Mimi napenda nitangazie michezo, napenda kutangazia mazingira na maisha ya watu kwa ujumla, ninapenda hivyo.
Katika klabu yangu ya mazingira ambayo ina watoto 30, mwanafunzi mmojawapo ni Faraja ambaye ndio mwenyekiti wa klabu hii ya mazingira hapa shuleni. Naweza nikamzungumzia Faraja kutokana na vile jinsi alivyo, kwa kuwa mbunifu, kwa kujituma na kuweza kufanya kazi mbalimbali hata wakati mwingine ambazo hujamtuma anaweza kuzifanya. Na hicho ndicho kilichofanya hata akawa kiongozi katika klabu yangu. Na yeye huwa anawaongoza wenzake, hata kama mimi nikiwa sipo, ana uwezo wa kuwaongoza wenzake, mazingira yakawa vizuri hapa shuleni, yani kila kitu kikaenda sawa. Hata kama labda inakuwa kipindi cha likizo, wanapokuja labda zamu, wanahakikisha maeneo ya shule yanabaki kuwa safi. Ni mwanafunzi ambaye yuko tofauti kidogo na wanafunzi wengine, kutokana na hata ukimwambia labda nahitaji wimbo fulani wa mazingira, yani mwalimu unakuwa hutumii nguvu nyingi. Yeye anakuambia tu mwalimu, nipe dakika 15 hivi nitakuja tena. Na kweli baada ya muda huo au labda saa anakuja anakuambia mwalimu, hebu naomba nisikilize. Sikiliza hiki nilichokifanya. Sikiliza hiki nilichokitunga. Na kweli ukisikiliza unakuta kipo vizuri. Hata pengine hata tofauti na wewe mwenyewe jinsi ulivyokuwa unafikiria. Kwa hiyo naweza nikamzungumzia ni mwanafunzi ambaye ni tofauti kidogo. Da, kwa kweli mimi naweza nikasema ndo nimeumia zaidi kwa sababu kwanza yani ina maana katika klabu yangu kutaonekana kuna mapungufu kidogo, yeye akiwa hayupo. Na vile vile yani kulikuwa kuna klabu nyingine ambayo yupo ya Roots and Shoots, na yeye pia ni kiongozi pia katika hiyo klabu. Kwa hiyo bado yani kuna pengo lake litaonekana sana kwenye utunzi wa nyimbo, utunzi wa mashairi, yani alikuwa ni kiongozi wa mfano wa kuigwa. Kwa hiyo yani naweza nikasema nitamkumbuka na nitammiss sana Faraja.
Somo mojawapo ambalo hulipenda ni somo la Kiingereza, ambapo hapa nakutana na mwalimu akitueleza namna anavyotumia njia mbadala kuhakikisha wanafunzi wanalielewa na kulipenda somo hili.
Katika maswali 50, yaani kuna wakati hata ukitoa mitihani hata kupata 50 50 ya kawaida. Kwa sababu unajua kule kuna vipengele, kuna vocabulary, kuna tenses, kuna grammar, kuna comprehension. Kwa hiyo tunapowafundisha tunaenda stage by stage. In case ana shida, naambia in case unaona labda tenses inakusumbua, njoo come closer. Kwa hiyo mimi pia ni rafiki yao. Kwa hiyo hawaniogopi. Unajua watu wamesema sijui walimu wa English ni wakali, ila mimi niko social. Yaani hata sasa hivi ukimwambia mwanafunzi hivi kuna mtu ana shida yoyote au ukimkosesha tu, mwalimu, mimi mbona hapa sijaelewa? Mimi nadhani jibu ni hili, kaambia give me reason. Twende kwenye dictionary. Sishaambia kama mtu dictionary yake, haya twende pale tukakague, tupe ukweli. Kwa hiyo majibu wanatoa wao, mimi sitoi majibu. Kwa sababu nilishawajengea ile misingi ya kujiamini, ability ya kujitegemea na namna ya kutafuta nini ukweli wa jambo. Kwambia usikurupuke, no, find the solution. Na wanafanya hivyo of course, lakini nadhani social ambao najiweka nao ili kwanza najengea ile asiseme kwamba English ni ngumu. Ndio maana naweka karibu. Ukiwa na shida njoo. Kama kuna tatizo njoo, mwalimu kuna hivi. Na wanakuja, naye ni mmoja wapo. Faraja pia Naye ni mmoja wapo, akiwa na shida lazima aje. Ananiambia mwalimu, mimi hapa kuna hivi na hivi na hivi. Wakati mwingine anajibu wrong. Unamwambia sawa, hapo ile umejitahidi, ile ungefanya hivi. Kwa hiyo ni hakuna kumkatisha kile ambacho amekifanya, bali unamtia moyo, unamrekebisha kwa njia ambayo yeye mwenyewe akisikia anaona, ah, kumbe hapa nilikuwa niko right. Yaani ile mkosi namba 5, namba 3, yaani akishuka sana labda 15, kwa sababu unajua pale ile darasa la wanafunzi wengi ambao wana uwezo. Wanafunzi wengi wana uwezo. Kama wenyewe tumekuletea wale wanakuja pale ulikuwa unaongea nao. Yaani wale pale wanabishana, sio kwenye English, hata kwenye masomo mengine. Hapana, kuna hivi. Yaani wenyewe kwa wenyewe. Kwa hiyo yani ni watoto ambao fulani werevu. Kwa hiyo kama kuna mwalimu umekosea tu, tayari wameshakurekebisha on the spot. Kwa hiyo na Faraja naye ni mmoja wapo wa wanafunzi. Yaani akiona kama kuna jambo limetokea hajalielewa, hapana mwalimu hapa si hivi. Na vitabu anachukua kabisa, yani reference. Kwa hiyo sisi tunawafundisha pia, yani uwe na vivid example kwamba hii sio ukweli wake uko wapi, usituzuie kichwani. Kwa hiyo wanakuja wakiwa na uhakika kwamba jibu liko hivi na hivi. Yaani yule alikuwa ni supervisor mzuri sana. Yaani in case hata kuna swali nimetoa la tense kwamba ili swali linahusika na tense gani? Hivi ni present tense au past tense? Yaani yeye anaingia pale present tense iko hivi, past tense iko hivi. Yaani anaelezea, anachambua kwa sababu ni mtoto anayejiamini. Kwa hiyo sio yule mtoto ambaye kwamba eti ukimwambia maana yake anaweza katichi wenzie. Kaambia waelekeze wenzie Faraja. Anawaelekeza na wanaelewa. Kama kuna mtu mwenye shida anaambia ehe, mwenye shida nani? Mwalimu tumeelewa. Kwa hiyo Faraja madamu mzuri ndio. Kwa hata leo ungemwambia Faraja nenda kawafundisha wenzio pale. Ah, yuko vizuri sana. Yaani tutamisi kwa sababu kwanza ni kiongozi mzuri. Alafu pia yuko very charming. Lakini pia anajitambua. Yaani apart from familia anaotoka, yaani yule mtoto asingepaswa kuwa vile. Angekuwa ni mtu mwenye kunyong'onyea, mwenye nini, lakini alishachukua ile hali akaiweka pending kwanza, anasaka maisha yake. Yule ni mwanaharakati. Sisi tunaambia utakuja kuwa mwanaharakati. Huwezi kuishia tu kwa ati kuwa mtu wa kawaida. Sisi tunaona yule ni mwanaharakati.
Ucheshi na ushirikiano na wanafunzi wenzake ni vitu ambavyo watavimisi.
Faraja alikuwa kama kiongozi, mwalimu, na alikuwa pia ni dada pia. Alikuwa ananifundisha mambo mengine, alikuwa anatufundisha darasani, anakuelekeza ambacho hujui, yaani ni mambo mengi alikuwa anatufanyia. Yeye alikuwa anapenda kufaulu ni jukumu lake, na alikuwa anapenda masomo ya hisabati, Kiswahili, English ndio sana, yani ndio imekaa kwenye damu yake tuseme. Yani ni alikuwa anapenda sana kuongea English, yani muda wote ni mtu wa Kiingereza, Kiingereza na yeye. Faraja nitamkumbuka kwa mambo mengi. Cha kwanza nitamkumbuka kwa vichekesho vyake, ukarimu, alikuwa na heshima, mwema, mwenye upendo na vitu kama hivyo.
Yaani kulikuwa na ushindani mkubwa, maana kila mtu alikuwa anataka aonekane yeye ni bora kuliko zaidi ya mwingine. Na yeye katika hao 10 bora ambao walikuwepo wanajaribu kushindana, na yeye ilimbidi bado uwezo wake unaweza kumfanya naye awe kuwa kama sisi ambao wengine tuliokuwa katika 10 bora. Aliwahi kuingia katika 10 bora si mara moja wala si mara mbili, ni zaidi.
Hatimaye Faraja Mahige, binti mwenye ndoto ya kuwa mwandishi wa habari na msanii wa muziki, anaripoti shuleni hapa Fountain Gate Academy akiwa na furaha kubwa na matarajio ya kutimiza ndoto zake.
Napenda kushukuru Fountain Gate Foundation kwa kunipa ufadhili wa kuja kusoma kwenye shule hii iliyopo Dodoma. Na nina imani kwamba hapa nilipo nitatimiza ndoto zangu ambazo nilizipanga tangu nikiwa mdogo, kuwa mwandishi wa habari, kuwa mwimbaji mkubwa, na imani zitatimia. Na tangu nimefika hapa mazingira ni mazuri, nimeyafurahia. Nimejisikia vizuri sana kwa sababu hawakunitenga kwamba sijui English, lakini tulikuwa pamoja. Hivyo hivyo tunaendelea. Wanapoweza wananielekeza, nisipoweza naomba wanielekeze, wananielekeza. Kwa hiyo najisikia furaha sana. Na huu ufadhili mimi nimeupokea vizuri na nina furaha sana kuishi maeneo haya.
Daniel Mahige, mzazi wa Faraja, anamsihi binti yake azingatie masomo, huku uongozi wa Fountain Gate ukithibitisha maandalizi yote ya masomo yamekamilika.
Cha kwanza ninamuomba asome kwa bidii, Atambue alichokuja kufanya hapa shuleni, maana si chakula. Kama ni chakula hata nyumbani kipo, kitanda nyumbani kipo, lakini masomo yaliyoko hapa ni masomo ya hali ya juu. Kwanza mazingira yenyewe tu ninavyotembea naona kabisa kwamba yanamhamasisha asome. Kwa hiyo tunamwomba kwamba asome kwa bidii, asikilize walimu wake, asikilize walezi wake wa pande zote, aelewane na wanafunzi wenzake, ambapo katika kufanya hivyo ndipo ataweza, kwa sababu hawezi akaenda mwenyewe. Kila jambo kwa ushirikiano wa wanafunzi wenzake na yeye, watakaa makundi kwa ajili ya kujadili vitu fulani ili waweze kusonga mbele. Kwa hiyo namuomba tu awe na moyo ule ule ambao alikuwa nao nyumbani, asiukunje, bali na huku aoneshe ule ule, ili kusudi ashirikiane na wenzake, na kupitia ushirikiano mambo yote yatakwenda vizuri.
Faraja Mahige amewasili jana mapema, ndipo nilipompokea hapa shuleni na 90% ya maandalizi yake yameshakamilika. Jana tumemfanyia shopping ya kutosha ya mahitaji yake ya bweni, lakini pia hali ya usafi na vitu vingine vyote vishafanyika. Kwa hiyo amefika kwenye mikono salama kabisa. Kwa uhalisia mazingira yetu yanafahamika kwa sababu Fountain Gate Foundation na Fountain Gate Academy ambapo ndo anaripoti ni sehemu safi, salama na inafahamika. Sisi ni wa kimataifa. Kwa hiyo kwa kifupi, yupo kwenye mikono salama, mazingira salama, yuko dormitory, anafurahia, amepata marafiki wapya. Maisha yake kwa ujumla sidhani kama kutakuwa na changamoto kwa sababu tunakula vizuri, tunalala pazuri, tunatoa elimu bora. Kwa hiyo sidhani kama kuna kitu ambacho hakitaenda vizuri. Kikubwa ambacho nakiona kwake na tumezungumza naye kwenye mazungumzo ya awali kama mlezi wake, tumemsii kwenye kuzingatia kile ambacho kimemtoa Dar es Salaam kumleta Dodoma. Ni shule, hakuna kitu kingine. Shule, nidhamu, umakini kwenye kila jambo ambalo analifanya ili aweze kuwa mtoto bora zaidi ya alipokuwa. Kwa hiyo kilichomleta hapa ni kuhakikisha ana focus kwenye kufikia malengo yake na ndoto yake, na mazingira anaruhusu, mahitaji amepata. Sidhani kama kutakuwa na changamoto. Kwa hiyo tunategemea kuendelea kumwandaa akiwa kwenye ubora zaidi.
Usikate tamaa kwa mazingira ambayo uko nayo. Kesho yako ni fumbo na hakuna ajuaye kesho itakuwaje. Hivyo amini kwa kile unachokifanya na kuweka jitihada, kwani hata mbuyu ulianza kama mchicha. Jina langu ni Mkwaji Masatu.